Ah, baby. Ah, baby. Naomba nikutambulishe. Huyu ni shemeji yangu ambaye mchumba wake yule rafiki yangu ambaye nilikutana naye jana.
Na nimepishana na Manyanya muda sio mrefu.
Yeah, tulikorofishana kwa mchumba wake kaja kumwombea msamaha ili msamaha aendelee kuishi ndani na nikaona bora aondoke tuende kwao. Hata ule mzigo ambao ulipokonya juzi nishaupata huu hapa.
Romi. Hey. Unajua mimi nimekumbana na Manyanya kwa sababu ya Romi, nimepoteza vitu vingi unajua, si ndio?
Vai. Huyu ndo mwanamke ambaye mimi nimpenda sasa. Wewe ilitokea tu kama emergency na vile tu nimepiga siku moja ukaniganda. Lakini sio mwanamke ambaye nikupenda kabisa. Kathe. Naomba unisamehe sana. Huyu ni mwanamke ambaye aliniganda sana lakini hata siku moja sikuwahi kumpenda. Huyu ndo mwanamke ninayekupenda.
Usiniambie ulikuwa unanidanganya Romi.
Moyo wangu haukutaki. Okay, Kathe. Twende tukapumzike ndani.
Romi.
Nisikilize. Nikitoka nje sihitaji nikukute hapa. Maana mchelewe wenyewe kukupa rais. Sio natoka nje nakukuta hapa kuna mgonjwa. Sitaki kunipe heka heka, sawa?
Romi, usinifanyie hivyo. Mama.
Goro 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 goro. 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 Malkia wangu, naomba ukae chini tafadhali. Swadakta. Naam, malkia wangu, kuanzia sasa hivi mimi ni kibaraka wako. Nitume chochote unachokitaka nitakufanyia malkia wangu. Kwanza umeshakunywa maji?
Ah.
Basi ni lazima utakuwa na kiu. Ngoja nikupe maji. Karibu mtukufu malkia. Swadakta. Wewe mbona unataka kusababisha matatizo? Unawekaje hivi miguu? Kwa afya yako ni hatari sana. Inabidi ikae hivi juu muda wote, alafu naenda kufanyia massage.
Di. Mbona sikuelewi?
Katika siku ambazo nina furaha maishani mwangu, basi leo hii ni siku ya kwanza. Na katika hilo leo na zawadi yako ya tenzi. Historia yangu itakuwa bora, maana hiyo ndio dibaji. Kiu kikubwa kwenye maisha yangu leo hii nimepata maji. Hilo ni pembe la ng'ombe, huwa halina kificho. Nikupe tu hongera kwa kuwa mama kijacho.
Ah, kumbe udongo wangu na wewe muda wote mimi nautafuta. Mimi sipendi ufungue pochi zangu bila kuniambia.
Basi usikasirike. Lakini hakuna baya, kwa sababu hata mimi nimefurahi, japokuwa hakutaka kuniambia mapema. Hebu niambie unajisikia?
Yaani mimi mwenyewe hata sijielewi sasa hivi. Naona kama na mabadiliko fulani katika mwili wangu. Sina hamu ya kula, nachoka. Sema nikipata hivi vitu vyangu na vintimtimu kidogo, nisikia raha.
Nahitaji nipime kidogo. Tayari.
Ah, mimi sitaki bana.
Kiukweli Katika jambo nililokuwa nalisubiria kwa muda mrefu sana kwenye maisha yangu ni hii zawadi ulionibebea. Na nikuahidi tu kuanzia sasa hivi na kuendelea, wewe ndo malkia uliopo kwenye moyo wangu.
Ndio unamaanisha?
Namaanisha kwa sababu nakupenda. Hebu niambie, unajisikia kula nini leo?
Ugali.
Hebu taja kitu ambacho malkia anahitajika kula, sio kila mtu.
Chipsi.
Na nini?
Dagaa mchele.
Dagaa mchele mzalamo bwana. Alafu dagaa mchele na mihogo kuchemsha. Ila chipsi chake kidali. Naenda kuchukua chipsi na kidali, sawa?
Manyanya, nilikuwa nakutafuta wewe. Yaani naona aibu kukutazama usoni. Kikweli nimekufanyia kitu kibaya. Kikweli nimekuumiza sana. Manyanya, sikujua kama unaumia hivi, sikujua. Ndio sijui nianze kukuambia wapi, Manyanya. Ah. Manyanya, naomba unisamehe kwa sababu kusema kweli nilikuwa sina hisia na wewe tena, na nilikuwa nafanya kulipiza kisasi. Manyanya, uliniumiza.
No. Wala hujanikosea Violet. Na mimi nilijua tu kabisa utapita hapa, ndio maana nikawa nakusubiri wewe. Kwa sababu niliamini pengine leo ingekuwa ni siku yangu ya mwisho kabisa kuzungumza na wewe. Usidhani kama umenikosea, hapana. Pengine mimi ndio labda nilikuwa nafanya makosa kumpenda mtu ambaye alikuwa hanipendi kabisa.
Usilie. Nimeshalijua lengo lake na ninakuahidi haliwezi kutimia. Kwa sasa tukubali tushamkosa mke mkubwa na hatuwezi kumrudisha kwa sababu yeye tayari ameshamuwahi. Ila kuna jambo moja tu ambalo mimi na wewe tunatakiwa tulifanye ili asitupate katika kafara zake na tummalize kabisa.
Naogopa. Naogopa. Nataka kurudi nyumbani. Najua kabisa.
Anafuata mimi, naogopa kufa.
Wewe niachie mimi.
Now I understand your feeling. Niambie shida nini?
Sasa hivi ndo nimeelewa kumbe ni mwanaume ambaye unanipenda kweli. Manyanya, nimejua kumbe ulikuwa na mimi. Manyanya, I'm sorry. Nakuomba, naomba turudiane. Kwa sababu kweli sitakuumiza tena. Manyanya, nakupenda.
No, sikia. Sikukusubiri ili tuweze kutengeneza mahusiano tena. No, I can't. Lakini hata macho yako nikiangalia, Violet, yanazungumza. You are not real.
Manyanya, nimejifunza.
Violet, sikiliza. Najua kitu ambacho nakipitia sasa hivi. Sio kama kweli una hisia na mimi, not. Lakini kwa sasa hivi we kuna kitu ambacho kinakusumbua. Ni tatizo ambalo kitaalamu linaitwa confusion of love. Yani penzi mhaho. Yes, una haha katika penzi sasa hivi. Na itakutesa sana kwa sababu unahitaji faraja ambayo ulitegemea kwa muda mrefu na haukuweza kuipata. By the way, sikuwa hapa kwa ajili ya kurudisha kung'ang'ania mahusiano yarudi tena. No. Nilikuwa hapa kwa sababu ya kukwambia ukweli kuhusu mimi. Moyo wangu una ganzi sana kwako. Siwezi tena kusema nitakupenda. Kwa be free, siwezi kukusumbua tena. Sawa. Uko huru.
Hamna. Manyanya, mimi sio kama nakuongopea. Sio kama nakutania, sio kama nakuachia Manyanya, nakupenda kweli. Please, usiniache Manyanya. Okay, basi sawa Manyanya. Nisikilize babangu. Niambie chochote mimi nitafanyia nini? Niambie kwanza sasa hivi nifanye nini mimi nafanya. Please Manyanya, nakuhitaji. Nakuomba Manyanya.
Naielewa vizuri sana hisia yako unayoipitia sasa hivi Violet. Lakini magwiji wa masuala ya saikolojia, falsafa na theolojia, kuna kitu wanaita karma. Yani what goes around will come around. Ni kama vile ambavyo unakula kila siku, basi tegemea ipo siku moja lazima utakunya.
Manyanya, nakuomba, nakuomba jamani, nakuomba Manyanya.
I'm sorry and thank you.
Please, nakuomba Manyanya.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi. Radha penzi lako inanizuru, hata selewi naweza nkawa chizi. Mana mawenge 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 na mana mawenge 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 na mana mawenge mawenge mawenge.
Wewe umefanya nini kwenye nyumba yangu?
Sifanya kitu Mungu.
Nakuuliza kwa mara nyingine. Mmefanya nini kwenye nyumba yangu?
Sijafanya kitu.
Mmefanya chochote? Mmefanya nini kwenye nyumba yangu?
Mungu, Mungu nisamehe. Sijafanya chochote.
Marangalila, unafanya nini hicho?
Kumbe ni wewe.
Nani amekuruhusu nyoe kipara nyumbani kwako? Unanyoa kipara kwenye nyumba yangu?
Namikuti. Namikuti.
Afadhali nimekukuta.
Kulikoni Chifu Malangalila?
Nyamikuti, hapo naponiona nyumba yangu imeharibika. Utawala wangu unaenda kuangamia.
Kwa nini?
Nyamikuti, yule binti, yule mke niliongeza watatu, yule ni adui. Na tangu ameingia ndani, tangu kaingia ndani kwangu, vitu anavyovifanya sio vya binadamu wa kawaida. Yule nahisi sio mtu wa kawaida.
Chifu Malangalila, hebu kwanza punguza jazba. Unajua unanichanganya. Kivipi sasa? Mbona unashindwa kunidadavulia? Kivipi?
Hapa ninavyoongea mimi na wewe, yule binti kanyoa kipara.
Eh? Kanyoa kipara? Chifu Malangalila umekwisha.